فاز فوزا عظيما جعلني الله وإياكم من الفائزين. عباد الله، بتوفيق الله جل في علاه جمعنا في هذه البقعة المباركة في هذا اليوم، يوم الجمعة المباركة. Utukufu na uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikia mimi na wewe kujumuika tena katika kawanda hili lake takatifu kutekeleza faradhi katika faradhi alizotufaradhia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuweza kukumbushana yaliyoambatana na mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa al-insan wa khalaqa kulla shay. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye amemuumba mwanadamu na akaumba kila kitu katika ulimwengu. Mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ni makhluqun murakkaban bi ajza, ni kiumbe aliyeumbwa akiwa amepandamanishwa na viungo, kiungo baada ya kiungo. Ulamaul biolojia, wanazuoni wa kibioloji wamemtafiti mwanadamu kwa viungo alivyoumbwa navyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameweza kusema kwamba mwanadamu ni murakkaba bi a'dha'in 360 a'dhumi. Mwanadamu ni kiumbe ameumbwa na viungo 360. Katika viungo hivi alivyoumbwa navyo mwanadamu kuna kibarul a'dhum, kuna viungo ambavyo ni vikubwa mno. Wa idha faqada hadhihi al-a'dhum faqada al-haya, mwanadamu atakapokosa viungo hivyo hukosa uhai. Na kuna sigharul a'dhum, viungo vidogo. Idha faqada sigharul a'dhum, anapoweza kukosa viungo vidogo vidogo, yafqidu manfaata al-udhi, kukosa manfaa ya kile kiungo. Wayatadhararu baqi aljismi biadrari khafifa, na mwanadamu hudhurika kwa kukosa viungo vidogo vidogo, kwa kukosa manfaa ya kile kiungo alichokikosa, na hudhurika kwa madhara madogo madogo katika mwili mzima. Ala sabili mithal, kwa mfano mwanadamu akose mkono, waweza kukosa mkono mmoja, waweza ukakosa mikono yote miwili, walakin yabqa alhayat, uhai unaweza kubakia sanawat wa awam. Mwanadamu aweza kukosa jicho, likatubuliwa, likajeruhiwa, likatolewa kwa sababu ya maradhi, yote mawili akakosa, walakin sayabqa alhayat, uhai utabakia, aweza kaishi kwa sababu amekosa jicho. Sayafkidu manfaata albasar, atakosa yale manufaa ya kuona na atadhurika na manufaa mengine madogo madogo, pengine ende akajigonge apasuke, pengine, lakini alhayatu yabqa, uhai unaendelea kubakia. Lakini kuna a'dhumul kibar, kibarul a'dhum, viungo vikubwa katika mwili wa mwanadamu.
Katika viungo 560 akikosa kimoja, basi yafqidu alhaya kamila, hukosa uhai kamili. Minha arriatain, mapafu. Mwanadamu akikosa mapafu kiukamilifu. Walkilyatain, figo mbili, kukosa figo mbili kiukamilifu. Walqalb, moyo, ukikosa moyo kiukamilifu, basi intaha alhayat, uhai wako wa kuishi katika ulimwengu umeisha. Ingawa madaktari tuko nao umeendelea, kuna replacement katika utabibu, lakini si replacement ya ukamilifu tu. Aweza moyo wake ukawa na matatizo, akafanyiwa replacement, akatiwa betri, akatiwa nini, lakini sio moyo umekufa kabisa, apewe moyo mwingine, aweza akatiwa betri, kwa sababu katika moyo kuna sharaini, kuna mishipa mikubwa ambao ni ya kupeleka power na ya kuvuta damu na ya kusukuma damu. Kuna mishipa fulani ikifa, kuna uwezekano wa kufanyiwa replacement, lakini sio mishipa yote imekufa wewe uwezekane kufanyiwa replacement, kwa sababu alqalbu min a'dhami jismi linsan, na ndiyo mishipa hii. Kuna mishipa ikikatika ya moyo, basi moyo wote hufanyi kazi na mwili wote unakosa kufanya kazi. Ndipo alipoambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume aambiwa kwamba walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Mtume alipoambiwa kwamba lao utabadilisha harufu moja, neno moja katika Qur'ani tuliyokuteremshia, basi tutakukata mshipa wako wa roho ambao ni mshipa mkubwa unaopeleka mbio na unaopeleka damu katika moyo. Akhul muslim, moyo kwa Kiarabu tunauita alqalbu, kwa Kizungu unaitwa heart, kwa lugha nyingine ite utakavyoita. Moyo ndicho kiungo kikubwa katika mwili wa mwanadamu. Kwa sababu ya moyo ndiyo sababu ya kuingia peponi kwako. Kwa sababu ya moyo ndiyo sababu ya kuingia motoni au kuepuka moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya moyo ndiyo sababu ya kusulihi mambo yako yote. Al-Imam As-Sahabiyu Al-Jalil Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema maneno haya juu ya moyo. Katika viungo alivyo navyo mwanadamu, Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema alqalbu malik, moyo ni mfalme, wal a'dha'u junudahu, na viungo vyote vya mwili wako ni majeshi wanaofuata mfalme. Lugha ya kijeshi au lugha ya kiaskari ni lugha nyingine, kwa sababu askari akiwa yeye uko chini ya mkubwa wake, ya komando mkubwa, hafai kukeuka amri yoyote ya mkubwa wake. Akiambiwa zama, zama; akiambiwa chomeka, achomeke; akiambiwa lala, alale. Hizi ndio dasturi na nidhamu za kijeshi. Sasa moyo kwa mwili wako, moyo ndiye mfalme, ndiyo komando mkubwa wa mwili wako. Maneno ya Abi Hurairah radhiallahu anhu. Na wewe viungo vyako, macho yako, pua yako, masikio, mikono, nafsi yako, miguu, viungo vyote vilivyobakia ni majeshi yanayotumikia nini?
Moyo. Na Al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi, kwa kuwa moyo ndiye kiongozi, katika kitabu chake asema katika fil a'mali, katika matendo, Al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi ana maneno haya ameyasema: alqalbu huwa al-aslu al-muradu wal-maqsud, moyo ndiyo asili, moyo ndiyo asili. Wa a'malu al-jawarihi tab'un lahu wa mukmilatun wa mutammima, na matendo ya viungo kukamilisha matakwa ya moyo. Hata ulimi, viungo vyako vyote vakamilishwa matakwa ya moyo unaotaka. Kwa hiyo wewe ni frame, chenye kukuonesha ni moyo. Moyo ndio unaendesha mikono, miguu yote, hata ulimi unadhibitiwa na moyo. Hata ukasema maneno tofauti na unaofikiria ndani ya moyo wako, kwa sababu kuna wakati wa kuwa ndani ya moyo una nia nyingine, hata ukaficha yale unayo ndani ya moyo, lakini kuna kipindi ulimi utaiba yale yaliyoko ndani ya nini, ndani ya moyo. Ndio ulama wanaojua moyo kwamba ndio msingi wa mambo yote, wanasema innal kalam la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisan ala al-fuadi dalila. Innal kalama la fil fuadi wa innama, maneno yatoka moyoni. Wa ju'ila al-lisan ala al-fuadi dalila, ulimi umetumika tu kutujulisha yale yaliyoko ndani ya moyo. Kuna siku yale zile siri unazoficha ulimi utaiba. Mwenye akili aweza kuelewa haraka haraka huyu amemaanisha nini. Akhul muslim, moyo katika Qur'ani, neno qalb Mwenyezi Mungu amelitaja mara 132 kwa sigha tofauti. Neno qalbu, moyo, limetajwa mara 132 kwa sigha tofauti, kwa sigha ya mufrad, kwa sigha ya jamu, kwa sigha ya muradif. Kuna maneno mengine yanaambatana na moyo. Kwa mfano, kwa sigha ya mufrad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja moyo katika Qur'an, akisema inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Katika sigha ya kuemezea kwa kafu al-khitab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Kwa kafu ya khitab neno moyo umetajwa. Neno moyo limetajwa kwa yaul mutakallim, kwa yeye mwenye kujizungumzia, wakati wa Nabii Allah Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia katika Qur'ani, awalam tu'min, kumwambia Nabii Ibrahim, qala bala walakin liyatma'inna qalbi, walakin liyatma'inna qalbi, moyo wangu utulie. Neno moyo limetaja katika Qur'ani kwa kuegemezwa na dhamiri ya walio wengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema khatama Allahu ala qulubihim. Neno moyo katika Qur'ani limetajwa kwa kuegemezwa kwa dhamiri ya mwanamume mmoja. Mwenyezi Mungu asema waman yaktumha fa innahu athimun qalbu. Neno moyo limetajwa katika Qur'ani kwa kuegemezwa na nuni ya mutakallimina wa ma'ahu ghayruhu katika lugha ya kinahu. Mwenyezi Mungu asema waqalu qulubuna ghulf, waqalu qulubuna ghulf. Kwa hiyo neno moyo Mwenyezi Mungu amelitaja sana katika Qur'an kwa idadi 132, na ikienda katika dhamairi nyingine zikikusanywa na muradifu zake inafika neno moyo kutaja katika Qur'an mara 199.
Kwa nini Mwenyezi Mungu kila wakati katika Qur'ani ukisoma anakuambia moyo, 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 moyo? Moyo ndiyo salah yako wewe mwanadamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ndefu iliyopokewa na kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema Bwana Mtume, innal halala bayyin wal harama, halali iko wazi na haramu iko wazi. Hadithi ndefu iliyokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa hadithi Bwana Mtume akawafahamisha maswahaba maana ya maneno haya yote niliyosema nyuma, akasema ala inna fil jasadi mudghah, katika mwili una kinyama wewe mwanadamu. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kinyama hiko kikitengea basi mwili wote utakuwa umetengea. Ndio amir, ndio malik, mfalme katika mwili wako ni moyo wako. Idha salahat, ukitengea, kikitengea iko kinyama, kinyama. Idha salahat, kikitengea, salaha aljasadu kullu, mwili wote utengea. Tumesema ni mudgha. Tukichinja ng'ombe na mbuzi tunauona ule moyo, tunauchinja, tunachukua moyo, tunaula swa moyo wa ng'ombe na mbuzi, na wewe pia unao. Tena moyo wa mwanadamu, wanazuoni wa kibiology wanasema kwamba innal qalba al-insan, moyo wa mwanadamu yahtawi ala arba hujurat, moyo wako una vyumba vinne. Moyo wako una vyumba vinne. Kama una nyumba nyumbani, nyumba nne, rumu zake ni nne, basi ujue na moyo wako pia una vyumba vinne. Ulama biology wanasema hujrataini alawiyatain, vyumba viwili viko juu ya moyo, wa hujrataini sufliyatain, na vyumba viwili vya moyo viko chini. Fa hujratain alawiyatain, vyumba viwili vya juu vinatumika katika kurusha damu na kustore damu. Vyumba viwili vya chini vinatumika katika kuitoa damu na kuitawanya na kuipeleka katika kila sehemu ya mishipa ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo bila ya moyo huwezi kusurvive katika uhai. Kwa hiyo ni mudgha, ni kinyama, tena kinyama ambacho tataharaku, kinachoharakisha mwili mzima. Wewe mwili wako wote waharakika, mpaka hii ngozi yaharakika. Ndio unapoona saa nyingine yatoa jasho, saa nyingine yasikia baridi, saa nyingine mwili wa kusimama. Zote zile haraka zile zote ni kulingana na damu inavyotembea katika mwili, na damu ile inatembea kwa sababu ya misukumo ya moyo. Ndio Mtume anasema mudgha ni kinyama, idha salahat, ukikitengeza moyo wako basi salaha aljasadu kullu, mwili wote utatengea. Wa idha fasadat, kinyama hiki kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili wote nao unaharibika. Wewe ukimwona mtu udhidhie, uharibisie, haelewi, hata ukamwelewesha hafahamu, basi ujue ni moyo wake ndio umeharibika. Hataki kujua mimi siwezi kusikizana na wewe, hata akaja Jibrili. Si yeye, ni moyo. Shekhe, pataneni, Allah amekataza bwana. Wewe usiseme maneno haya bwana, nenda kaseme msikitini. Ujue si yeye, ni moyo ndio umeharibika. Lazima atengeze moyo. Idha salahat, simuone mtu afanye uchafu wa aina yoyote anaofanya, ujue ni moyo, moyo wake ndio umeoza, ana matatizo ya moyo. Angalieni as-sahabatu al-kiram radiyallahu anhu, namna walivyokuwa na hamu kutengeza nyoyo zao. Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ruya annahu layla Amepokea kwamba yeye usiku mmoja alikuwa amesimama akiswali, fayataraddadu al-aya bid'a wa 20 mara, aya moja akiirejelea zaidi ya mara 20. Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu alirejelea aya katika sala qiyamul layli zaidi ya mara 20. Aya yenyewe ndio aya mwisho kuteremka katika mfumo wa Qur'an. Aya hii ilipoteremka baada ya siku 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Sallallahu alaihi wasallam. Aya hii ilipoteremka baada ya siku 9 pekee Mtume akafariki, na ndiyo aya ya mwisho. Ama aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, Mtume aliishi baadaye karibu miezi miwili na karibu miezi mitatu baada ya aya hii kuteremka, al-yawma akmaltu lakum dinakum, Mtume aliishi karibu miezi mitatu. Lakini aya hii alikuwa akiikariri Sa'id ibn Jubair, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika sala ya usiku aliyoikariri zaidi ya mara 20, ndiyo aya ya mwisho. Mtume baada ya kuteremka aya hii siku 9 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Aya yenyewe ni aya katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu aliposema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Sadaqa Allah. Abi Sa'id al-Khudri alikariri aya hii. Masahaba alipomuuliza ma laka tukarriru hadhihi al-aya, kunani mbona kariri hii aya? Asema lima fihi min safai qalbi, yale niliyoyakuta ndani yake yanaonitengeza nini moyo wangu. Kwa sababu kila akikariri hii aya anahisi ile uzito wa siku ambao yeye atakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu yawman, tengezeni nyoyo zenu mumuogope Mwenyezi Mungu siku ambao turjauna fihi ila Allah, siku ambao mtarudi kwa Mwenyezi Mungu, hiyo mioyo itakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Ogopa siku hiyo. Abi Sa'id al-Khudri yabki wa yukarriru al-aya bid'a wa 20 mara, anaikariri aya zaidi ya mara 20, wa huwa yabki, na yeye analia. Angalia walivyokuwa na hamu namna ya kusafisha nyoyo zao kwa ajili ya kuiogopa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Sayyidina Abi Dharr al-Ghifari kwa kusafisha moyo wake kwa kuiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyokuwa akisafisha moyo wake, fasalla al-laila kullaha, alisimama usiku mzima, usiku kucha, biaya, kwa aya moja katika Suratul Maida. Abi Dharr al-Ghifari alisimama kwa kusafisha moyo wake kwa aya moja usiku mzima, yukarriruha wa yudabbiru maaniha, anaikariri aya na anazingatia iliyomo ndani ya aya, na huku akilenga kusafisha moyo wake. Aya ya wakati wa Nabiyullah Isa alayhi salam alipokuwa amewekwa katika mashtaka mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu amwambia Nabiyullah Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, wewe ndio uliambia watu wakufanye wewe ni Mungu na mamako. Isa amjibu Mwenyezi Mungu majawabu, kisha mwisho Isa amwambie ya Rabbi in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul alhakim. Angalia aya hii, Sayyidina Abi Dharr al-Ghifari amekesha yarka biha wa yasjudu biha, akisoma hii aya akikariri, akirukua, akisujudu, akiinuka, akija tena hii aya akikariri, tula leila, usiku kucha. Wa huwa yabki, na yeye analia. Alipoulizwa lima fihi min safai qalbi, yaliyoko ndani katika raha ya kusafisha nini? Aya inasema nini? In tuadhibhum fa innahum ibaduk, ukiwaadhibu wao ni waja wako. Abi Dharr al-Ghifari anafikiria, na mimi nikiadhibiwa ni mja wa Mwenyezi Mungu, itakuwaje mimi niadhibiwe? Rabbi utaniadhibu. Anafikiria vitu kama hivyo. Ni lazima tutafute mbinu za kusafisha na kuweka tayari mioyo yetu Kwenda kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Lazima tutengeze nyoyo zetu, twende tumkabili Mwenyezi Mungu na ikiwa tumetengeza nyoyo zetu. Mada hii ni ndefu mno. Qur'ani imegawanya mioyo kwa vigawanyo mbalimbali. Insha Allah Taala tutakuja kueleza madha yatahaddathu alqur'ani an aksami alqalbi, moyo. Qur'ani inazungumza nini na vigawanyo vya moyo? Alafu wewe na mimi na mwingine yoyote tujipime kulingana na vigawanyo vya mioyo iliyoelezwa na Qur'ani. Moyo wangu na wako uko wapi katika vigawanyo vya mioyo iliyoelezwa ndani ya Qur'ani? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.